Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea sababu ya uume kulala unapofanya mapenzi. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea uume kulala unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kulisikiliza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni sababu gani ambazo zinapelekea uume kulala unapofanya mapenzi au tendo la ndoa. Sababu ya kwanza, dalili ya kisukari na presha au kuwa nayo. Unapokuwa na kisukari, presha, ni rahisi zaidi uume kulala unapofanya mapenzi kwa sababu kisukari inapelekea uume kutoweza kufanya au misuli ya uume kutoweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea uume kulala unapofanya mapenzi. Kwa hiyo unapokuwa na kisukari au pressure, ni rahisi zaidi uume kulala unapofanya mapenzi. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ya uume kulala unaposhiriki kufanya tendo la ndoa. Pia sababu nyingine ambayo inapelekea uume kulala unapofanya tendo la ndoa ni upigaji wa punyeto kwa muda mrefu au punyeto usiozingatia vigezo, isiyozingatia vigezo. Unaweza kujiuliza ni kwa nini nimesema hivyo, lakini fahamu kuwa kuna upigaji wa punyeto ambayo hauzingatii vigezo. Ni mfano kutumia sabuni. Sabuni. Unapotumia sabuni, fahamu kabisa ni punyeto ambayo haizingatii vigezo, kwa sababu unaweza kukuta mtu anatumia sabuni ya unga au sabuni ya kipande. Fahamu kabisa unakuwa unakosea sana unapotumia sabuni kupiga punyeto, kwa sababu unapojipaka katika viganja vyako unapopiga punyeto itapelekea misuli ya uume ishindwe kufanya kazi. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea hata uume ushindwe kufanya kazi kwa ufanisi zaidi pale unaposhiriki tendo la ndoa, na hali hiyo itapelekea sababu ya uume kulala unapofanya mapenzi. Kwa hiyo fahamu kabisa sababu mojawapo ambayo inapelekea uume kulala wakati unaposhiriki tendo la ndoa ni kwamba upigaji wa punyeto kwa muda mrefu au punyeto isiyozingatia vigezo. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea uume kulala unapofanya mapenzi, kwa sababu unapoweka sabuni katika viganja vyako alafu unapokuwa unasikina au unapokuwa unasugua uume kwa kugandamiza, utapelekea misuli ya uume kuweza kuibana zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea hata kwenye uke uweze kumwaga haraka kutokana na jinsi misuli ya damu hazitokuwa zinasukumwa zaidi katika misuli ya uume. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea uume kulala wakati unaposhiriki tendo la ndoa. Pia jambo lingine ambalo linapelekea uume kulala unapofanya mapenzi ni uoga wa kimaisha. Uoga wa kimaisha. Hapa ni neno ambalo ni gumu kulielewa au ni utata kulielewa, lakini ni kwamba uoga wa kimaisha ni pale unaweza kuwa wewe mwanaume unadaiwa kodi au watoto wamefukuzwa kwa ajili ya ada. Kwa hiyo unaposhiriki katika tendo la ndoa inaweza kupelekea uume uweze kulala haraka wakati unapofanya tendo la ndoa, kwa sababu mawazo mengi yanakuwa hayapo katika tendo hilo. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea uume kuweza kulala wakati unapofanya tendo la ndoa. Na pia sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea uume kulala unapofanya mapenzi ni uchafu wa mwenza wako au harufu mbaya kutoka katika uchi wa mkeo au mpenzi wako. Fahamu kabisa kama wewe mwanamke una harufu mbaya katika uchi wako, rahisi zaidi uume kulala unapofanya mapenzi na mumeo, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza kushiriki kwa ufanisi zaidi pale harufu mbaya inapokuwa inatoka katika uchi wa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama wewe mwanamke unatamani mwanaume aweze kudumu kwa muda mrefu, ni vyema zaidi kuwa msafi. Jali uchi wako ili mwanaume aweze kushiriki na wewe katika tendo la ndoa na kuweza kupata raha zaidi na kuweza kudumu zaidi kwa muda mrefu pasipo uume kulala kwa haraka zaidi. Na pia sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea uume kulala haraka wakati unapofanya tendo la ndoa ni unywaji wa pombe za mataputapu kupitiliza. Hapa mataputapu. Unapokunywa pombe za mataputapu ukapitiliza, ni rahisi zaidi uume uweze kulala unapofanya mapenzi kwa haraka zaidi, kwa sababu Unaposhiriki au unapokunywa pombe ambazo hazina kiasi cha alcohol, ha? Kwa sababu pombe za mataputapu hakuna mtu ambaye amepima. Unaweza kukuta yani pombe ya mataputapu inaweza kuwasha taa. Kwa hiyo au unakuta mtu akienda kunywa pombe za mataputapu anajifunga chini ya suruali ili aweze kwa haja kubwa ikimtoka asiweze kuwachafua watu. Fahamu kabisa. Alafu pia pombe za mataputapu huwa zinafanya joint zisiweze kufanya kazi. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea hata mwili wako kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kupelekea sababu pia mojawapo ambayo inaweza kupelekea uume kulala unapofanya mapenzi. Kwa hiyo unapokunywa pombe za mataputapu ni rahisi zaidi uume kulala wakati unaposhiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa ni vizuri zaidi kunywa pombe. Kama unakunywa pombe au ni mpenzi wa kunywa pombe, kunywa pombe ambazo zimewekwa kiasi cha alcohol ili uweze kufahamu kuwa ni alcohol ya aina imo, kuna alcohol aina ngapi, ili uweze kushiriki kunywa tu nani alcohol na nani kunywa pombe yako, lakini pia kuwa mtu ambaye unajua nani kiasi chako cha pombe, sio unakunywa tu pombe. Kwa hiyo jiepushe sana kunywa pombe za mataputapu kupitiliza, ili uweze unaposhiriki tendo la ndoa usiweze kukojoa haraka. Na pia jambo lingine au sababu nyingine ambayo inaweza kufanya uume kulala wakati unapofanya mapenzi ni kutoamini kupata uchi. Kutoamini kupata uchi. Hapa napenda kuzungumzia kwa yule mwanaume ambaye ana mapenzi ya kweli kwa mwanamke. Mfano, unaweza kuwa una binti unamfukuzia au mwanaume binti unamfukuzia au mwanamke unamfukuzia, alafu hajawahi kukupa uchi. Siku akikupa uchi, kama unampenda sana, hautoweza kuamini kama amekupa uchi. Kwa hiyo hali hiyo, unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, ni rahisi zaidi uume uweze kulala wakati unaposhiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa unaposhiriki tendo la ndoa alafu kwa mwanamke ambaye amekupa uchi kwa mara ya kwanza, ni rahisi zaidi uweze au ni rahisi zaidi uume kuweza kulala kwa sababu ya kutoamini kama umepata uchi wa mwenza wako. Na pia jambo lingine au sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea uume kulala wakati unapofanya mapenzi ni kutoshirikiana mwanamke, kutoshirikiana kwa mautundu ya kitandani. Umeona, mwanamke asiposhiriki au asiposhirikiana na wewe katika mautundu ya kitandani, rahisi zaidi mwanaume kuweza kulala, nani uume uweze kulala wakati unapofanya tendo la ndoa, kwa sababu kuna wanawake wengi wao wanaamini kuwa mwanaume ndio ana jukumu la kuweza kushiriki au ana jukumu la kuweza kufanya mwanamke aweze kukojoa au aweze kumfikisha kilele kwa ufanisi zaidi. Lakini fahamu kabisa we mwanamke, kama hautoshirikiana na mumeo katika kufanya tendo la ndoa, ni rahisi zaidi uume uweze kulala kwa haraka zaidi pale anaposhiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujiepusha na hii sababu mojawapo wewe mwanamke, ili mwanaume aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa na uume usiweze kulala wakati anapokuwa anafanya na wewe tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini tafadhali kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii ya Daima na Daima Kiganjani, basi bofya neno subscribe kama unavyoona, na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Na pia kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hii ya 0713728736 ili uweze kupata ushauri zaidi. Na pia kama unahitaji video za staili za mapenzi ambazo zinaweza kusaidia wewe kwa yule ambapo katika ndoa au mahusiano, unaweza kuwasiliana na namba kwa namba hii. Usipige simu, sitaweza kupokea kutokana na sababu ya nje ya uwezo wangu, lakini tuma ujumbe wa WhatsApp niweze kukusaidia kama una dukuduku lolote lile, ili uweze kupata ushauri zaidi. Asante kwa kusikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.